Wiki moja tangu vitambulisho vya utaifa NIDA kuzinduliwa rasmi zoezi la ugawaji hapa mkoani Tabora. Leo katika viunga vya mji huu kata Gongoni, wakazi waliojiandikisha na kupata vitambulisho vyao wanaletewa vitambulisho mpaka mlangoni, na kadhia kama hii imejitokeza kwa baadhi ya wananchi wa Gongoni wakidai kudaiwa shilingi 5,000 kama pesa kwa ajili ya malipo ya usafiri wa kitambulisho hiki. Swali linabaki, je, huu ndio utaratibu wa mamlaka haya ya vitambulisho vya utaifa NIDA? Hii ni CG Online TV na majibu ni hapa hapa.
Kwa jina naitwa Nasra Abdulaziz Ibrahim, naishi kata ya Gongoni. Wamekuja vijana hapa wawili, wana vitambulisho vya NIDA. Walipofika hapa wakafika kwa jirani yangu hapo, wakamuuliza, mama, huyu ni wewe? Akasema hapana, sio mimi, ni mama wa dukani. Wakaniletea kitambulisho, nikakiona kweli ni picha yangu, ni sura yangu, nikasema asante Mungu, vitambulisho vimetoka. Wakaniambia lakini mama, unadaiwa shilingi 5,000. Nikamwambia kivipi nadaiwa 5,000? Wakasema oh, huoni kwamba tumetumia usafiri kukuletea kitambulisho chako mpaka mlangoni? Nikamwambia sio malengo, wangenipigia simu, namba ziko hapo hapo kwenye kitambulisho, mimi ningefuata. Vitambulisho leo hii vimekuwa vya kununua, basi chukueni kitambulisho chenu kama ndio hivyo. Wakanambia sawa, sisi tunarudisha. Nikamwambia sawa, nendeni.
Ulijiandikisha wapi mama?
Nilijiandikisha kata ya Gongoni. Kama kweli tunalipia, serikali imeamua tulipie, basi tutalipia, ili mradi tuwe na vitambulisho vyetu. Siwezi kununua sura yangu kwa pesa, wakati serikali yenyewe imetangaza tupate vitambulisho vyetu bure.
Kwa jina naitwa Kesi Sharifu Abdurahmani, ni diwani wa kata ya Gongoni. Kata ya Gongoni tumepokea vitambulisho vya utaifa, kwa maana vitambulisho vya NIDA ambavyo muda mrefu wananchi walikuwa wamepiga picha, wameandikwa taarifa zao, lakini vitambulisho vilikuwa vimekwama. Na kama mnavyojua serikali ilikuwa inatuahidi kama tunaweza kuvipata labda mwaka huu, mwaka huu, lakini hatimaye tumeweza kuvipata. Juzi nilipata taarifa kutoka kwa mtendaji wa kata ya Gongoni akinitaarifu kwamba kuna vitambulisho ambavyo tumepata vya wananchi kama 2000 na kidogo, ambavyo baada ya kuniambia basi tulishauriana na mtendaji kwamba baada ya kuvipata vitambulisho, kwa sababu alikuwa wananchi wanaviulizia kwa muda mrefu, tukaona sasa wavisoti, kwa maana waviandae kwa kila mtaa vile vitambulisho, alafu tufanye kwa mfano wa mtaa mmoja tutauteua ili tuwagaie wananchi kama mfano, alafu vingine waendelee kwenda kuchukua kwenye ofisi ya mtendaji wa kata wa Gongoni. Na hili ambalo linalosemekana kwamba kuna watu wanapelekewa vitambulisho majumbani, hili mimi bado sijalipata, lakini kama lipo wanafanya makosa, lakini tuendelea kulifuatilia tuone kama lipo, basi tuweze kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanaofanya huu mchezo, ili sasa huu mchezo uweze kukoma.
Kwa jina naitwa Kabi Omari, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Milanzi, kata ya Gongoni, Tabora Manispaa. Pia mimi mwenyewe kama kiongozi ni takriban kama miaka 7 hivi sijapata hichi kitambulisho, na alhamdulillah leo namshukuru Mwenyezi Mungu tulipata taarifa siku ya jana, leo nimepata kitambulisho. Lakini pia kuna baadhi ya wazee ambao wasiojiweza katika maeneo yangu na watu maarufu na baadhi ya wananchi, tumekuwa tukifanya jitihada ya kuweza kuwachukulia na kuwaletea hapa nyumbani na kuweza kuijia vitambulisho vyao. Zoezi linakwenda vizuri pale ofisi ya kata ya mtendaji maeneo ya Zimamoto kwenye kata yetu ya Gongoni. Kwa hiyo tunawatangazia wananchi wetu wale ambao wenye fursa, wenye uwezo, basi wanakwenda maeneo yale, wanakwenda kuchukua vitambulisho vyao vya taifa.
Hawa mnaowapelekea mlivyogaiwa ninyi wenye viti ni vitambulisho vya namna gani?
Na sample moja hapa ya kitambulisho kama vitatu hivi vinne, na kitambulisho kimoja cha shekhe wangu imamu wa Masjidi Muhajirini Shekhe Maulidi, vipo vya mfano ni mfano huu, vitambulisho vya hivi. Kwa hiyo ukifika pale kama kuna kitambulisho na kiona cha ndugu yako unaweza kukichukua, kwa sababu si vizuri kuchukua vitambulisho ambavyo si vya kwako. Lakini kwa sisi viongozi unaweza ukachukua vitambulisho ukaenda ukampeleka, kwa sababu kuna baadhi ya wazee ambao wasiojiweza katika maeneo yetu, tunawachukulia pia tunawapelekea.
Kunakuwa na gharama gani? Kwa mfano mtu amekaa yuko nyumbani, mtu maarufu hawezi kwenda kule, anaona bwana kijana wangu niletee.
Kiukweli kwa gharama hakuna. Gharama hakuna, isipokuwa na hisi kawezekana pakawa pana changamoto, hata mimi nimezipata. Inawezekana pakawa pana changamoto kwa sababu kuna baadhi ya watu kama wanachukua umaarufu kama vile wa kwetu sisi, anaweza akaenda ofisi ya mtendaji akafika pale akachukua vitambulisho labda vitatu vinne, akaenda kwa mtu, akifika kwa mtu kwa huruma yake mwenyewe yawezekana akampa hela ya nauli au la, lakini ukifika kwa ofisi ya mtendaji hakuna gharama yoyote, ni free, hakuna pesa yoyote ya kuweza kumchaji mwananchi.
Mtu akichukua kitambulisho anafanya nini?
Pale akichukua kitambulisho kwa mtendaji anaandikwa jina lake pamoja na namba ya simu, alafu anaondoka.
Wewe umechukulia watu wangapi jumla vitambulisho?
Mimi nimechukulia watu yawezekana wakawa takriban kama 20 hivi, kwa sababu kuna familia yangu na baadhi ya viongozi kama hivi, ambapo kuna kiongozi mmoja baada ya muda anafika hapa na yeye nimemchukulia, nimekuwa nikiwapigia simu wanakuja kuvichukua. Kama hapa nao vitambulisho takriban kama vitano sita, kimoja cha dada yangu, kimoja cha mdogo wangu, kimoja cha shemeji yangu na kimoja ni cha ndugu yangu yupo Dar es Salaam.
Tangu jana nimeanza kupata tetesi waliopewa dhamana ya kwenda kutoa vitambulisho hivi kwa wenzetu wa kata na wenzetu kwenye mitaa, mmeanza kutumia madaraka yenu vibaya. Hatukuwatuma hivyo, hatutegemei hayo. Ninaendelea kupata simu kutoka maeneo mbalimbali. Wenzangu wa manispaa mko hapa, mnisikilize vizuri. Vitambulisho vile tumewakabidhini ninyi, mwende mkatoe kwa niaba ya serikali. NIDA imefanya kazi yake, nyinyi mnatoa. Baadhi yenu mmeanza kutumia madaraka yenu vibaya. Nimeshatuma jeshi la polisi, nimewatuma TAKUKURU, wanafuatilia saa hizi. Chochote kitakachotokea, naomba tusilaumiane mbele ya safari. Vitambulisho vile ni bure, ni haki yenu, mpewe. Akina mama mlioko hapa, nendeni mkachukue vitambulisho vyenu. Kama mnababaishwa, namba yangu ya simu iko wazi muda wote, nitumie message, nitumie ujumbe, nitumie WhatsApp, nipigie simu, iwe usiku iwe mchana, niko tayari kukusikiliza. Kabla sijaja hapa, nimezungumza jambo hili na mkuu wa mkoa, amekereka kwa jambo hili jinsi mnavyolihendo. Vitambulisho hivi ni kwa ajili ya Mtanzania yule ambaye amejiandikisha. Hakikisheni vitambulisho hivi manispaa, vitambulisho hivi vifike kwa walengwa bila senti 5. Hii haikubaliki. Nadhani mmenielewa.